Unakwenda kumuona Onana. Wachezaji wa mpira, sio mchezaji anakwenda kuimba baba mimi nataka bwana. Hawa ni wachezaji wa boli wanakwenda kucheza mpira siku hiyo.
Yes bana, hiyo ndio kauli ya Ahmed Ally ambayo imemkwaza msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara Bugatti baada ya kuitoa wakati wa press akizungumza na wanasimba lakini pia na wapenzi wa football kuhusiana na wiki ya Simba Day ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni, na mchezo utapigwa tarehe 6 mwezi wa 8 2024 wakicheza na timu ya Power Dynamos kutoka huko nchini Zambia. Sasa kauli hii imewagusa wapenzi wengi wa soka wakiwemo mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini zaidi imeweza kumuibua msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ambaye yeye kupitia peji yake ya Instagram ameweza kulizungumzia swala hili, na yeye aliaddress kwamba hiki ni kiwango cha juu cha disrespect kwa football yenyewe, na kila nikikumbuka akamtaka pale Ally Kamwe alivyoshambuliwa kwa kile alichokisema juu ya kocha Mgunda, nasema okay, tuendelee kueleza na kukubali kujirekebisha. Leo mchezaji akatafute bwana. Wachezaji wetu mmesikia hii, tukutane Tanga kwenye ngao inshallah. Hapa alikuwa akizungumzia ile kauli ambayo anasema anaikumbuka, kauli ya Ally Kamwe ambayo alimuita Mgunda andazi. Sasa Haji Sunday Manara anasema kila akikumbuka anasema sawa, kwa sababu ya namna ambavyo kumekuwa na consistency ya kauli ambazo sio nzuri sana katika football yenyewe. Na hapa Haji anaendelea kusema tuendelee kuteleza na kukubali kujirekebisha. Leo mchezaji akatafute bwana. Hapa anazungumza kwamba kama tunaendelea kuteleza basi tuendelee kuteleza, lakini pia tuendelee kujirekebisha pale ambapo tunakuwa tumeteleza. Na akazungumzia kwamba hivi leo kweli mchezaji akatafute bwana. Utakuwa unakumbuka Ahmed Ally hapa alikuwa anamzungumzia Skudu Makudubela Manoka ambaye yeye aliingia na ile ngoma ya Jux Asante, na waliperform pale kwa kiasi fulani hivi. Sasa nafikiri ndicho ambacho Ahmed Ally alikuwa anakizungumza, sema yeye ambacho amekifanya Ahmed Ally ni kubadilisha content tu kutoka ile ambako alikuwa akisema neno jingine, yeye akaweka neno lake lingine. Kwa hiyo hicho kitu ndio kimekuja kuibua watu na watu kuona kama vile wamekwaza watu wengine, au sio? Kwa hiyo nimesema nikupitishe huku katika mjadala huu ambao Haji Sunday Manara ni kama hakupenda pia kutokana na hiki ambacho kimeendelea katika press ya Simba Day. Sasa kama ni mwanasoka na unahitaji kuweka mtizamo, niweke kwenye comment section hapo, niambie wewe umepokeaje kauli hii ya Ahmed Ally kuhusiana na alichokizungumzia hapa. Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Salia hapo kwa taarifa zaidi.